Hivi sasa pia tumekamilisha kanzidata, yani base data, database ya wauzaji wakubwa wa dawa za kulevya, na tumeanza uchunguzi juu ya watu hao. Wengi wamebainika wapo ndani ya nchi na wengine nje ya nchi. Baadhi yao wana biashara nyingine halali, lakini wanajihusisha na biashara ya dawa za kulevya na kufanya utakatishaji. Mamlaka inatoa wito kwao kuachana mara moja na biashara hiyo na kujikita kwenye biashara halali, kwani uchunguzi dhidi yao unaendelea. Kwa muda mrefu tulikuwa tunaandaa kanzidata ya wale wanaoshiriki, wanaofadhili biashara ya dawa za kulevya. Na hii kanzidata sasa hivi tumeikamilisha. Kwa hiyo tunao sasa hivi orodha ya watu wote wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya walioko ndani ya nchi na walioko nchi za nje. Na hii kanzidata tumebaini pia baadhi ya watu wamejifichia kwenye biashara nyingine halali, lakini nyuma yake wanafadhili biashara ya dawa za kulevya, na wao kwenye ule mnyororo wa biashara za dawa za kulevya hawaonekani. Sasa tumeanza uchunguzi madhubuti kuhakikisha tunawabaini na wale wote ambao wanajihusisha na kufadhili biashara ya dawa za kulevya, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo tutoe wito kwao kuanzia sasa hivi baada ya tangazo hili kuachana na kujihusisha na hizo biashara ya dawa za kulevya, bali wajikite kwenye biashara halali ambazo wanazifanya. Na kuanzia sasa hivi wale watakaoacha hatutahangaika nao, lakini baadaye kadri uchunguzi unavyoendelea, wale wote watakaoendelea kujihusisha na kufadhili biashara ya dawa za kulevya na kutakatisha fedha kwenye biashara nyingine halali, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Ndugu waandishi wa habari, kutokana pia na mashirikiano mazuri tulionayo kikanda na kimataifa, tunamshikilia mtu mmoja anayetambulika kwa jina la Mbaba Rabini Isa, Mtanzania mwenye passport namba TAE 442718, baada ya kukamatwa akiwa na kiasi cha kilogramu 3.8 za skanka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Melchior Ndadaye, Bujumbura, Burundi. Dawa hizo zilikuwa zimefichwa kwa kushonewa ndani ya begi la nguo na mtuhumiwa huyo alikamatwa akijiandaa kusafiri kuelekea nchini Dubai. Na niwahakikishie kuwa kwa mikataba ya kimataifa na kikanda tuliosaini na tunaoendelea kusaini, hakuna mhalifu yoyote wa dawa za kulevya anayeweza kufanya uhalifu katika nchi tunazoshirikiana nazo na kukimbilia miongoni mwa nchi hizo bila kukamatwa. Kupitia ofisi zetu za kanda, tumefanya operation kanda ya Ziwa Mwanza, kanda ya Kati Dodoma, kanda ya Pwani Mtwara na kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya, ambapo tumekamata gunia 285 za bangi na kilogramu 350 za aina mbalimbali ya dawa za kulevya, milimita 115 za dawa tiba zenye asili ya kulevya pamoja na lita 19,286 za kemikali bashirifu zilizokuwa zinasambazwa kinyume cha sheria, na tunawashikilia jumla ya watu 53 kuhusiana na ukamataji huo, na watafikishwa mahakamani baada ya taratibu za kisheria kukamilika.
Bahati mbaya madawa haya yatakuua instantly, kwa sababu unahitaji dozi moja tu. Kwa sio kitu kwamba okay, ngoja nitatumia labda itaniathiri huko mbele ya safari. Hapana, inaweza kuwa hiyo dozi moja ndio ikawa mwisho wa maisha yako. Kwa Ndugu Kamishna, mimi naomba kuwashukuru sana kwa effort mnaoendelea kuifanya ya kuweza kudhibiti na hawa wenzetu wanaochanganya madawa. Tunatakiwa kujua athari zake hizi. Nilikuwa naongea na kamishna hapa kabla ya kuja. Heroin itauzwaje shilingi 7,000? Ukishasikia tu hiyo bei inakwambia kwamba hiyo dawa sio sahihi, kwa sababu hata sisi tunaozitumia hospitali hizi dawa bei zake ziko juu kwa sababu ya gharama ya kuzitengenezea. Sasa ukishaanza kusikia huko barabarani mnauziana shilingi 5,000, shilingi 7,000, it's just a general common sense kwamba huyo mtu hakuuzii madawa ya kulevya, anachokuuzia sumu ya kukuua haraka. Yaani haina tofauti na wale wanaouza sumu za kuulia panya na kuulia wadudu wengine. Kama daktari wa moyo nimalizie tu ni kwamba mfumo wa umeme wa moyo, mapigo yanakwenda vibaya pale unapotumia, na ndio vitu kitaalamu tunaita unapata sudden death Kifo cha ghafla, mbona huyu tulikuwa naye tu asubuhi hapa? Ndio, ukishaharibu mfumo wa umeme hauwezi kusustain maisha. Kwa ndugu kamishna, kwa mara nyingine tena nakushukuru sana kwa nafasi hii kutoa neno, na kwa wale wanaotumia dawa zetu pale za tiba methadone, huwa tunawasisitiza sana usije ukachanganya na haya madawa, kwa sababu yakichanganyika madawa methadone ile tunakupa kwa tiba na haya madawa, matokeo yake yanakuwa sio mazuri, na sio siri, baadaye tutawakaribisha kwetu Muhimbili pale tunapata vifo vingi sana vya vijana, hata wale wanaotumia methadone kwa kwenda kutumia madawa mengine haya ambayo ni ya ulevi. Ndugu kamishna, mimi naomba nishukuru, niishie hapo. Asanteni sana.